Amekaa hiyo miaka hiyo kutoka hiyo ile nimewambia hadi saa hii bado wako.
Mpaka sai.
Hadi saa hii.
So ni kumaanisha na huyo ni your dad sasa, your dad ni
Eh, akaniambia anataka tu kaa huko. Eh,
ama hujui?
sijui.
Okay. So akakuja akakaa kwako.
Akakuja akakaa kwangu. Sasa after sasa si nimepata nguvu ya kutoka nje, nasikia sijui mama yako ameonekana na baba John. Sasa mtoto wangu ni John kijana na baba John sasa bwana wangu. Ati stuffs wanafanya, ai hapana, si kama ya son in law na mother na mom in law. Sasa ndio nikaanza kuambiwa na watu wengi, si mtu mmoja. Unajua ukiambiwa na mtu mmoja unasema ah, achana huyo ni rumors. Sasa nimeambiwa na watu wengi.
Eh. Kama ngapi hivi?
Ka watu
Kwa iko hapa.
Eh, wewe ndio uko nayo hii ingine nilikuwa nayo ndio nimekupea.
Kwa
Nataka simu ya huyu.
Okay.
iko hapa. Hii jacket ni ya mzee wangu.
Mbona mna shida mkificha ficha hivi?
Simu iko hapo.
Simu inafanya nini kwa
Kwani mamu umeanza
Simu iko hapo simu.
jacket ya mzee wangu? Simu inafanya nini kwa jacket ya mzee wangu?
Ai, simu umechukua.
Sasa madhe hapana.
Nikuulize,
Mam,
Wewe.
unamtupia jacket kwa nini?
mbona simu yako inafanya nini hapo ndani?
Hana makosa kunirushia simu kwa nini?
Devi, shika.
Kwa mfuko?
Mlitoana wapi niweke simu hapo?
Hakuna kwenye tumetoana
Mamu, wacha mchezo.
Maana unataka tu kunichapa sana.
nikimpelekea chakula.
Wacha kupiga msichana. Kuna
Hapana.
Acha Devi afanye kazi
nataka
Na hata
yake.
niangalie.
Devi, Devi,
nataka kumrusha kwa mto.
Anafanya kazi gani?
Mkumbuke hapa kuna mto,
Eh?
Nitamrusha kwa mto. Nitamrusha kwa mto.
msipigane muanze kurushana kwa mto.
Anafanya kazi yake gani?
Unasikia?
Devi.
Nataka kujua.
Eh.
Wacha mchezo mama.
Anafanya kazi gani?
Hapana. Huyu nitamuua, nitamuua, lazima nitamuua.
Wacha mchezo.
Ananifanya malaya mimi.
Sasa umuue kwa nini?
Mimi ni
Sikiza.
We,
malaya.
Sasa
Mimi ni
Kama
usiue mtoto.
malaya.
hiyo ndio tunataka kutumia
Na naweza chukua bwanako, naweza chukua
Eh? We.
Unaweza
bwanako.
we, wacheni
mchukua.
Unajua unaibisha watu
mchezo ya mto.
Nitamrusha kwa mto.
wewe.
Wacheni mchezo ya mto.
Eh?
Nitamrusha kwa mto.
Mto.
Sana mnataka hadi kuniua, si
We.
Nitamrusha kwa mto.
ndio? Mtalea mtoto, si
Nitamrusha kwa mto.
Eh?
ndio? Si mtalea mtoto.
Ngoja, ngoja.
Nitamrusha kwa mto.
Kwani wewe
Nataka hadi kuniua sasa.
Nitamrusha kwa mto.
nikuulize?
Sasa we nakuchapa aje?
Eh?
Nitamrusha kwa mto.
Kwani unashikana na mama mkwe
Mtalea mtoto, si ndio?
Nataka kukuuliza.
kupiga msichana wako?
Sina piga mbuzi, mimi
Eh.
Msichana wangu
na watanyika hapa.
Ngoja, ngoja.
We.
unataka kunikosea heshima wewe?
Mamso unataka hadi kunichapa. Jua bwanangu.
Unajua uko na tabia baya wewe.
Hapana.
Wacha hadi
Eh?
Hapana, wewe toka hapa.
unachukua simu mangu.
Eh?
Toka ndio nimchape.
Sasa mnauliza nini mtoto?
Huyu nitamuua, huyu nitamuua, huyu
We.
Umuue kwa nini?
nitamuua.
Kwani sio uliza huyu mtoto?
Nitamrusha kwa mto. Nitamrusha kwa mto.
Wacha mchezo.
Juu ananikosea heshima kwa nini?
Unajua wewe?
Hapana, wewe una heshima.
Wacheni mchezo ya mto bro.
Eh?
Wacheni mchezo ya mto.
Nimuue.
David, umeona ndio unataka kuniua, si ndio
Nimuue.
Sasa hiyo ni kuaibisha
sasa?
Wacheni mchezo ya mto.
Wacha peke yenu.
watu hiyo.
Unanifanya malaya wewe.
Hiyo ni kuaibisha watu hiyo.
Eh.
Mimi ni malaya wa bwanako.
Eh.
Bro, wacha mchezo ya mto.
Hapana, wewe huna heshima.
We, hebu ngoja, hebu acha kwanza brother. Hebu ngoja.
Huna heshima wewe.
Bro, wacha mchezo.
Mama, niko na heshima sana.
Wewe, hebu acha.
We, hebu jichunge usirushwe kwa mto.
Umechukuaje bwanangu?
Ngoja.
Mimi sijamchukua, sijamchukua.
Keti, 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 keti chini hapo.
Sijamchukua. Hapana.
Keti.
We.
Hapana. Nataka kujua ananikosea heshima kwa nini?
Mamu, wachana na mtoto wako.
Ananikosea heshima kwa nini?
Kwani mbona unamfanyia hivi?
Ati mtu unatenda nayo wewe.
Ah, watu wewe umenini
Hapana.
Eh?
sana.
Ati?
Hapana, usimchape, mimi ndiye nitamuua. Huyu
Achana.
We,
nitamchapa.
Nyi wawili naweza vurugani
sikiza.
Nitamchapa.
pale. Mnadhani sina nguvu?
Hapana, hapana, sitaki, sitaki.
Uvuruga wapi?
Sitaki.
Hauna nguvu, uko na nguvu gani wewe?
Eh?
Na kama
Mamu, wacha mchezo.
Nguvu mingi kama ile kama ni nini?
unaniita malaya.
Ati unasema aje wewe?
Wewe usinishike wewe.
Ngoja, ngoja.
Acha unazingia hapa ndani wewe.
Si tunaona nani ataingia kati ya mimi na wewe?
Eh?
Si kwanza
Eh?
Nitamuua.
turushane kwani? Iko nini kwanza turushane?
Hakuna hamtauana, mimi ndiye nitamuua huyu juu
Eh? We.
Hebu keti chini hapa.
nimemzaa mimi ndiye nimembeba miezi 9. Na kwa nini ananikosea heshima?
Ha?
Achana na mtoto. Mnamuuliza nini? Kama hutaki bibi yako
Hapana, huyu hana heshima.
Eh?
Hana heshima.
simwambie aende kwa.
Sasa mutaki aje?
Hana heshima.
Mbona unamfanyia hivi?
Simutaki aje?
Unataka kumrusha kwa mto?
Mimi hakuna kitu nimefanyia.
Hana heshima.
Wacha mchezo, unasikia
Eh?
Hana heshima hata kidogo.
bro?
Hata heshima. Nataka kujua kwa nini unanifanyia hivyo?
We, mama, hebu tulia.
David, sanitize simu.
Mbona mnafanya hivi?
Unanikosea heshima kwa nini? Unanikosea heshima kwa nini wewe?
Mama, usiniguze.
Nitakuchapa.
Yaani ulitoka kwenye ulitoka ukuje kuharasi mtoto wako.
Hapana.
Imagine.
Huyu.
Wewe, hebu ngojeni kwanza.
Huyu mama ni wangu na ni mimi ndiye nimemzaa.
Hebu tulia.
Tokeni, tokeni, mimi ndiye nimemzaa.
Sasa kama umemzaa umuue.
Eh?
Hapana, lazima nimuue wakiwa.
Sasa wana ushirikiane na
Sasa tunamuona wewe.
Mamu, acha mchezo.
Hapana.
Unamuua aje mtoto wako wewe?
Keti chini.
Naweza muua.
Unamuua aje?
Keti chini, keti chini mama.
Kuniita malaya.
Eh?
Kuniita malaya huyu.
Mama, keti chini.
Ananiita
Hebu unajua
Keti chini mama.
malaya mimi.
unakosea wewe.
Hapana.
Unajua
Keti chini.
usinishike mimi.
unakosea.
Sikosei, ninyi mnakosea.
Keti hapa. Keti hapa.
Unakosea aje?
Ninyi mnakosea. Mbona umenifanyia hivyo kwanza?
Keti hapa.
Wacha kunishika, imagine.
Nimekupa
Wacha
We, sikia
nimekupa.
kunishika.
venye nasema bro.
Eh?
Keti hapa. Keti hapa.
Kunishika. Huyu ni mtoto wangu na naweza mfanyia
Sitaki.
Eh.
Keti hapa.
chochote nataka. Hata kama nimemzaa, huyu amenikosea heshima kabisa.
Keti hapa. Keti hapo. Keti bro, tuangalie simu.
Anasema
We,
Angalieni muone kama kuna kitu mtapata.
usikaribie mama hapa. Sitaki ufanyie kitu baya. Kaa pale.
Huyu hata nikikaa karibu na yeye naweza muua huyu. Huyu ni msichana hana heshima hata kidogo. Huyu chenye nitamfanyia.
Unataka heshima ya nini?
Huna heshima.
Ushajiaibisha. Heshima ni ya nini?
Aibu ya nini?
Ushajiaibisha.
Nani ameona tuko urafiki?
uangalie simu unasema hapo haraka.
Nimeambiwa na watu wengi wameona na wamesikia.
Hebu angalieni simu.
Angalieni simu haraka.
Nimesikia.
Hebu angalieni simu.
Nimesikia. Ndio hii Devi, Devi angalia.
Hebu angalieni. Angalieni simu.
Mama, nauliza before niangalie hii simu. Ni nini mnafanya na huyu mwanamke?
Hakuna chochote.
Mnafanya nini na huyu mwanaume wenyewe?
Hakuna, hakuna. Siwezi mchukua juu ameoa msichana wangu.
Hebu mnaweza songa hivi? Kujeni hapa tuongee. Hii ni familia yenu na sifiru kuiaibisha kwa kamera. Mimi naweza kati hii video na nikwambia tuta upload. Tuambieni tu ukweli. Nini imekuwa ikihappen?
Hakuna, hakuna.
Please. Mom.
Huyu kijana nimemheshimu kama vile nimeheshimu msichana wangu.
Mama, hujaniheshimu, hujaniheshimu, hujaniheshimu.
Kwa hivyo siwezi mchukua. Kunimwagilia maji si kusema ati tuko urafiki.
Mnamwagiliana maji mbona?
Mimi nataka
Mbona mnamwagiliana maji? Mbona mnafanya nini huku peke yenu?
sasa nikuulize, ulikuwa unataka niingie kwa mto na ni deep?
Mnafanya nini huku peke yenu?
Ila hapana, ningepanda na matope.
Ungekuja home. Home kuna maji. Maji ilifunguliwa. Maji tulichota maji jana usiku.
Ningepanda juu na matope.
Maji matope imetoka, matope imetoka.
Nilikuwa nataka nioshwe miguu, matope itoke. Kwa kware, nilikuwa nimempelekea chakula.
David tumetoka naye huko juu.
Kama hukumpelekea chakula, hiyo masaa nilikuwa nimempelekea chakula.
Chakula saa hii, chakula saa hii. Ananunuanga lunch huko. Si ananunuanga lunch huko.
Kwa hivyo lazima hapana.
Taimana pesa ndio ananiambianga nimletee.
Tulia, tulia, tulia tumsikie.
Hajanunua leo. Hajanunua leo. Mimi nilikuwa nimempelekea chakula, akaniambia juu niko na vumbi na nimemaliza kazi, twende kwa mto nioge miguu.
Mimi hezi nipigie, si mimi bibi yake.
Sasa
Mimi ni mimi bibi yake. Mbona wewe akwambia?
Wewe nimepiga simu yako imekataa kuingia wewe.
vile umeleta watu wa video.
Hujanipigia, hujanipigia, hujanipigia.
Mimi nimekupigia simu yako haingii.
David tumekuwa na David, umeona missed call yake?
Umekuwa naye mkifanya nini?
Atu hujanipigia. Umepigia mama mbona?
Umekuwa naye ukifanya nini? Mbona ulikuwa na yeye?
Si ungekopa sisi siku zingine unakopanga food na ukilipa unalipa.
Wewe ulikuwa naye ukifanya nini? Nini ulikuwa unafanya na yeye?
Si unakopanga food ukilipa unalipa. Mbona leo umeona tupige mamangu? Alafu mnaletana kwa mto.
Kwani wewe mimi nikitoka nyumba nilitoka na pesa kweli?
Mnafanya mambo yote. Moja nileta nature walk.
Nilitoka nyumba na pesa. Eh?
Unaona tulete mama yangu. Moja nileta nature walk tutembee huku tujue. Uko na tulete mama yangu.
Kwani huku kwa hii mashimo yote utapita kwa mashimo ukienda wapi?
Sina miguu ya kutembea, sina miguu.
Nataka kukuuliza,
Mimi nilikuwa namtembeza.
Yeye amepikia
Mimi
akishinda
akienda wapi?
nilikuwa namtembeza.
na njaa, hata kama anakulanga kwa hoteli, chakula za hoteli zinamharibikia.
Eh?
Sasa ndio maana alinipigia simu akaniambia anaumwa na tumbo, anaumwa na tumbo.
Akaona kupikia wewe. Akaona wewe akupikie. Mimi si ni bibi yake, angeniambia mimi nimpikie.
Simu yako ilikuwa mteja.
Wewe umepigiwa, tulikuwa naye kwa nyumba, huwezi
Kwani nikupigia simu? Simu yako haingii,
Yangu ilikuwa on.
niambia.
umezimisha simu.
Tumekuwa naye kwa
Yangu
Eh?
nyumba, huwezi niambia.
ilikuwa on. Kwa hivyo mwenye alishika alitangulia kushika.
Akaona huwezi niambia, si ni bwanangu, si tulikuwa naye kwa nyumba, si ungeniambia nimpikie na nimletee.
Mimi ndiye nilimpikia mokimo na nikamletea.
Hizo siku zingine time ulikuwa umeenda, nani alikuwa anamletea?
Nilimpikia na nikamletea.
Si ni mimi nilikuwa namletea food.
Kwanza chakula smart sana. Nilimpikia na ndio maana umepata nikioshwa miguu. Juu alikuwa ananiosha.
Oh, kumbe umesikia akioshwa.
Hapana, alikuwa ananiosha miguu.
Umesikia amesema amekuosha.
Alikuwa ananiosha miguu.
Si ndio? Hapana nakuosha.
Hapana.
Devi umesikia amesema alikuwa anaoshwa, alituambia anamwagiliwa maji.
Matope. Sasa ningeenda na matope.
Sasa amesemaje? Ameoshwa. Usha admit hadi.
Hapana, kumwagiliwa maji kuna tofauti gani na kunini na kuoshwa?
Kumbe mlikuwa mnaoshana. Hadi umesema umemuosha, si hadi umemuosha.
Hapana, alikuwa ananimwagilia akitoatoa matope.
Hadi umemuosha.
Kwa hivyo
Hadi ushamuosha hadi mshaanza oshana. Hadi time siko kumbe mnaoshananga home.
hapana, hatujaoshana. Msichana wangu ni heshimu. Wacha kuita watu wa kamera.
Hiyo si heshima, hiyo si heshima.
Sasa nataka kukuuliza, watu wa kamera watanifanyia nini?
Waone, waone vizuri, waone.
Hapana, hiyo ni haibu, hiyo ni haibu.
Hiyo si aibu, waone.
Nataka kujua hiyo haibu imetoa wapi? Nimekuzaa nimekubeba miezi 9 na nikakulea ukatoshana hivyo.
Ungeniua. Kama ulikuwa unajua utanifanyia hivyo ungeacha nisikue.
Kama huyu kijana alikuwa ukitoshana hivyo, kama alikuwa na ukiwa mkubwa, alikutoa wapi kama singekulea?
Mbona akakuchukua?
Heri ningekurusha kwa
Mbona akakuchukua
Mimi sijachukua
mto
wewe?
mama yako wewe.
kitambo.
Mimi sijamchukua. Nimemchukua aje?
Umemchukua. Mbona mlikuwa mnaoshana aje huku?
Aje?
Anaweza nichukua aje huyu
Kwani
Mnafanya nini huku peke yenu?
sasa?
kuosha mtu mguu ni vibaya? Si ni mama yangu, si ni mama yangu.
Wewe hujui kuchukua bwana ya
Eh? Si ni mama yangu bado.
Peke yenyu, peke yenyu,
msichana wako ni aibu.
Ngoja.
kwa mto peke yenyu,
Si ni mama yangu.
Nikuulize, msichana wangu naweza
peke yenyu kwa mto.
Eh?
kukunyang'anya bwana aje?
Unaweza mnyang'anya.
Naweza kukunyang'anya bwana aje?
Hivyo vile nimeona mkioshana miguu, hivyo ndio watu wanachukulia kwa mabwana.
Mimi nataka uniambie ukweli. We, heshima, kama huniheshimu ende ukatafute mamako mwingine. Nimekwambia hivyo.
Nimesema heri nikuwe bila mama kuliko kuwa kuwa mama yangu.
Unajua hata ukienda duniani mzima hakuna mahali utapata mamako mwingine.
Unachukuaje bwana yangu? Sitaki kama atakuja achukue bwana yangu.
Mimi ni mamako mzazi na nataka kujua.
Nauliza swali moja bro.
Wewe ndio unafaa kutuunganisha, wewe unatuma tutengane.
Eh.
Unafaa kuwa tuungane.
Umemuosha kwa muda gani hiyo miguu?
Hata hatujamaliza dakika 2.
Nauliza aje?
Eh.
Inaonekana ni kama nyinyi kuna kitu mnatuficha.
Hakuna kitu na.
Uliniambia hiyo mama alikuwa amekuja kwako juu ya?
Nilipata boli ya huyu ndio ikabidi tukaanishe na yeye, nikapata mtoto, saa mama akakuja kunikalisha ndio nini heal na ndio nipate msaidizi. Mami kakaa ni kama atakaa huko, sasa si mimi ni my mom. Sasa sikuwa na shida, ikabidi ya move in, tukakaa na yeye. Sasa mimi nasikia story sijui mama yako ana
Na mumekaa naye kwa muda gani kwa sai?
after one in 6 months hivyo.
6 months.
After nishapata mtoto.
Okay. So mam, yani unataka kuniambia 6 months ulikuja kusaidia mtoto wako ukakuja kumuibia bwana.
Mimi sijamuibia bwana.
Mbona unakataa?
Yeye ndiye ananiwekelea.
Tuambie.
Na kama anasema nimemuibia bwana, aniambie hakika anaonaje example zenye nimemuibia bwana na yeye nazo.
Iko mingi sana. Kwa mmekuwa mkichekeshana, Devi hadi ameona.
Kuna message ushapata kwa simu?
Siwezi angalia simu zenyu. Simu nakataa, alichange hadi password.
Hapana. Unajua
Ulichange password yake, yeye anisaidiangi simu yake. Alichange hadi pin ya M-Pesa.
Kwani sikusaidiangi aje?
kiaje na hawezi kukuficha mambo yake bwanako?
Sikusaidiangi aje?
Time ulikuja ilikuwa mzuri, ulikuwa unisaidia simu yako, alikuwa anisaidia simu yake. After tumeanza kukaa kaa, ukachange password ya simu yako, huyu akakataa kunipea simu yake kabisa kabisa. Hadi usiku akichat naona tu amecheka, nikienda kuona hivi ananiambia nilale. Mimi kama mwanamke mzuri, mke mzuri, nalala vizuri. Kumbe ilikuwa nyinyi wawili ndio mnaongea.
Sisi ushawahi sikia nikiongea na yeye kwa simu?
Mnachekeshana tu kwa nyumba. Mimi nikipika nasikia tu mkichekesha chekeshana. Amekuwa akinifanyia madharau, kumbe njuu yako.
Nataka kujua.
Madharau kama gani?
Kama nikimpikia food ananiambia sijui oh, hujaweka chumvi, umeweka chumvi mob, sijui imeungua. Oh, ndio maana ulikataa kunipigia simu nikulete lunch.
Kwani
Juu mamangu ni anajua kupika vizuri.
mimi nikupigia simu yako. Simu umezimisha ni mteja.
Au kunipigia.
Ulikuwa unataka nifanye aje?
Ungeambia mama
Alafu tena
Eh?
niambie, ungeambia mama niambie, ungeambia mama niambia.
unaenda kuzurura na huko kama unaenda kuzurura huko na huko kwa
Sasa
Naenda
barabara unasema ulikuwa kwa
nitakupigia aje
kuzurura nikiwa na mtoto
nyumba.
akuambie kweli?
kwa nyumba.
Bwanako haumpikiangi lunch.
Naenda kuzuru.
Ndio maana nilimpikia, alinipigia simu akaniambia ako na njaa, nikampelekea chakula.
Aliniambia atakopa, aliniambia atakopa. Si asubuhi nilikuuliza ukaniambia utakopa.
Sasa nilikopa, mwenye nilikopa akapata
Nilikuuliza asubuhi.
Na kama hamkuwa na chakula,
hana pesa. Eh?
Ukaona umwambia mama yangu, si ungemwambia niambia.
angetoa wapi?
Nilikopa, kukopa nilikopa.
Alikuwa amefanya kazi, alikuwa anafanya kazi kwa Kware ndio mpate chakula, ndio maana nilimpelekea juu kwangu nilikuwa nazo.
Mwenye nilikopa hana pesa. Ulikuwa unataka nifanye aje?
Mimi huwezi niambia.
Kwa hivyo hapana, yeye ndiye aliniheshimu akaniambia.
Wewe nikuulize, ukitoka kwenye ulitoka ndio ukuje kwa hii boma ya mtoto wako, ulikuwa unakuja kufanya nini?
Si nilikuwa nimekuja kwa boma yangu.
Kwa hii boma. Si alikuwa amekuja kukusaidia.
Si nilikuwa
Kunisaidia juu nimepata mtoto.
Ilikujaje ukaanza kusaidia bwanake? Ama ulimwambia asaidiage bwanako?
Sikumwambia.
Hapana, mimi niliona huyu bwanake ameenda kazi na huyu bado ako na mtoto mdogo.
Hadi alikuwa ame overstay. Nilikuwa nataka arudi home.
Mimi nikaona nipelekee bwanake nini chakula. Mimi nikiwa mzazi sijakosea kupelekea bwanake chakula.
Hapo hujakosea.
Sijakosea hata kidogo.
Swali ni hapa tumewapata wapi?
Kwa mto.
Bwanake anafanya kazi wapi?
Ameniambia Kwale.
Hapa ni hapa anafanyanga kazi.
Hajafanya kazi kwa Kware. Anafanyanga kazi kwa Kware, lakini hapa alikuwa anaoga.
Hapa mlikuwa mnafanya nini?
Alikuwa na vumbi mingi sana.
Tumepata akikuosha miguu.
Sasa mimi niliteremka kutoka Kware, sasa nikamwambia tupitie pale tuende kwa mto, we uoge na mimi nioge matope. Nikamwambia hii mto ni deep sana, nioshe miguu.
Oh, yeye hawezi bebwa, wewe unaweza bebwa, yeye hawezi bebwa, si ndio? Unataka yeye aende, si ndio? Akaona tu akuoshe vizuri, akakuwa good Samaritan akaona akuoshe. Mimi anioshangi, mbona mimi anioshangi? Mbona
Kwani
Kwani
hujainiosha?
sikuoshangi aje na wewe?
Hujainiosha?
Eh? Nimekuosha mara ngapi?
Mara ngapi jana
mimi hata sitaki kujua kama mnaoshana.
Jana nilikuosha wewe.
Mimi sikuwa naoshwa.
wewe?
Alikuwa ananimwagilia maji ndio matope itoke.
Eh?
Sasa vile umepata akinimwagilia maji wewe ukasema ati tulikuwa tunaoshana.
Hao wengine wakitembea na matope kwa miguu, ukaona wewe ni wewe unataka kuwa msafi sana, una ujioshe, si ndio?
Sasa kupata na matope nitaenda aje kwa barabara nikionekana na matope?
Si ni yako kwani wengine kwani wanashughulika?
Na vumbi yote ya Kware.
Wewe umetoka, si watasema umetoka kazi hadi yeye ametoka kazi. Hizo siku zingine kujanga na vumbi akaona leo aogee hapa.
Yeye ameona aoge ndio asikuje kwako na vumbi,
Ah, leo ameona ameoga leo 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 leo.
Unajua leo ilikuwa
asikupatie kazi mingi ya kunini.
Hizo siku zingine, hizo siku zingine
nimechafuka mpaka hata longi ilikuwa na nini? Na matope.
Unajua kunalingana na
hajaiona
Longi ilikuwa na matope.
kazi yenye anafanya Kware.
hizo siku zingine akaona asioge.
Eh?
Kunalingana na kazi yenye anafanya Kware.
Hizo siku zingine zote akaona asioge.
Kware nini kazi hazifananangi kwa Kware. Kwa hivyo ndio maana amekuja kuoga.
Akaona aoge leo mkiwa na yeye. Mbona mimi nikimletea lunch yeye aogangi?
Hapana, msichana wangu wewe ni heshimu. Ni heshimu, tuache kubishana. Ni heshimu. Kwa nini huniheshimu?
Ah ah, mama hujanifanyia poa. Mama hujanifanyia poa.
Hapana. Wewe wacha kuambiwa maneno na watu, unakuja kunigombanisha mimi kama ni mtoto wako. Mimi si mtoto wako, mimi nimekuzaa.
Niliambiwa nikaambiwa nikuje niwatafute. Nimewaona, nimewaona.
Mimi nimekuzaa. Mimi ni mamako na nimekuzaa, siwezi kufanyia matendo kama hiyo. Bwanako ni bwanako na mimi niko na bwanangu. Kwani naweza mfanyia chochote?
Unajua mam, hii kitu mnajaribu kuficha itakuja kujulikana.
Hakuna
Na wacha nikwambie, kama unajua kuna kitu unafanya, hebu
Brother, hakuna kitu tunaficha. Huyu ni mama yangu huyu pia.
Semeni.
niambie before ni continue. Mimi nikicontinue ni kumaanisha nita upload hii video, of which inaweza kuletea shida. Unajua hivyo? Mimi kama unajua kuna kitu mmekuwa mkifanya, ambieni mtoto wenu na mumuombe msamaha. Kama hakuna, basi tuendelee. Bro, mnataka tuanze competition?
Mimi hakuna.
Sasa mimi najua vizuri hakuna kitu nafanya.
Unajua itawa shida.
Huyu ni mama yangu, huyu ni bibi yangu.
Mimi nataka niwaambie, huyu msichana amenitafuta akiniambia kuna vyenye ana suspect.
Mbona nimfanyie hivyo?
Si mara moja, si mara moja.
Anihaibishe. Anihaibishe.
Si kukuaibisha, ni kitu amekuwa akiambiwa.
Wewe bike.
So ni kumaanisha sio leo tu mumefanya hivyo.
Ah, msichana wangu.
Maybe hata mtu mwenye aliwaona, maybe aliwaona mkifanya worse than this. Swali nauliza ni, mko na mahusiano ya kimapenzi na bwana ya msichana wako?
Mimi hatuna chochote na bwanake. Mimi nataka kujua ananiwekelea hiyo maneno kwa nini na ananiletea watu wa video. Mimi nataka kujua wewe kama nimekuzaa, kama sijakuzaa uniambie sijakuzaa.
Mwaibike, mjulikane. Maybe awe exposed. Devi amekuja kusani messages, messages mnatumia nanga.
Hiyo ni aibu. Unajua hao watu wa kamera, hao watu wa kamera, hiyo kitu itaenda
Tunamtumia ngani? Ngani uliona wewe?
Ndio nataka tuone saa hii.
nchi mzima.
Ndio tunataka kuona
Nchi mzima,
Umeniambia
saa hii.
unajua
anaitwa Devi huyu.
Anaitwa Devi.
hakuna mtu utatafuta duniani mzima upate mamako.
Unajua Devi ni jina yangu bro.
Eh, ni sawa, haina shida.
Sasa nakuuliza, huyu ni mother-in-law. Ni nini mmekuwa mkifanya na yeye?
Hakuna kitu tunafanya.
Alikupea msichana na wewe ukaamua kumchukua. Kweli?
Tungemchukua kwa tuniache.
Ni ukweli alinipea msichana, lakini mimi na yeye hakuna kitu tunafanya.
Hakuna.
Hakuna. Hakuna kitu tunafanya.
Okay, hebu niambie. Ndio sasa ifikie ni hapa ukaanza kuwa suspect. Uliambiwa wanakujanga hapa Na pahali pengine pagani?
Na penye tulitoka huko juu. Niliambiwa wanaonekana huko wakiwa peke yao, peke yao.
Okay.
Peke yao. Na huko hakuna, si mara moja ama mara, nimeambiwa na watu wengi.
So ni kumaanisha sio mara moja tu. Ni kitu imekuwa ikijirudia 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 mpaka ikafikia hapa.
Ndio ikabidi nikuje nione tukiwa na nyinyi tu.
Na hujai muuliza?
Sijai muuliza, akinamuuliza niambia sijui, oh, sijui hapana.
Okay, bro. Mimi nimewaambia mkitaka tuanze competition ni sawa. Bora tu usiwahi kuja kuniblame. Si umeamua na ukakataa kusema hakuna kitu umekuwa mkifanya?
Hakuna.
Si umesema tu hivyo? Mam, umeamua ikuwe hivyo?
Mimi nataka.
Umeamua tuibishane?
Nimeamua hivyo.
Mtoi wako akuwe adui yako?
Nimeamua hivyo. Wacha akue. Wacha akue aende atafute mama mwingine na huko. Mimi si mamake kama ananiitia watu wa kamera hapa. Unaniaibisha kwa nini wewe? Mimi hata nikikushika naweza kunyorosha vibaya sana wewe. Wewe huna heshima hata kidogo.
Mami, ndio maana nilikuleta kwangu juu ya heshima, ndio maana nilikuacha ukae kwangu.
Watu wa kamera watakufanyia nini sasa? Jua. Hakuna heshima.
After umeni Mtoto sasa mtoto ni mkubwa, ungekuwa usharudi kwako.
Kama unaweza niambia tuko na bwanako. Sasa nikuulize, umepata kingine nini kingine kigani kando na kuosha miguu?
Mbona uko kwangu?
Umepata gani?
Mimi sijui, ile nimeambiwa na watu wengi.
Mimi nataka kujua kando na kuoshwa miguu ni nini ingine?
Hao watu wengi wanasema watu wengi. Si ungewaleta hapa waseme.
Ni hao marafiki zako. Hao au nitanga marafiki ndio wameniambia.
Marafiki wa gani? Mbona hebu sema mmoja.
Hao, si unawajua hadi wewe.
Si ungewaleta?
Usimwambie,
Unawajua.
Si ungewaleta hapa?
usimwambie, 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 achana yeye.
Unawajua.
Bro, umekosea sana, sikudaganyi. Na hivyo si vyenye mwanaume anafanyanga, sikudaganyi. Huyu ni mother-in-law, inafaa umpe respect. Hata hamfai kuwa contact na yeye.
Mimi namuheshimu. Namuheshimu na heshimu bibi yangu.
Unamheshimu aje wakati unamuosha miguu?
Eh?
Ingekuwa ni mamako ni sawa, lakini huyu amekupea msichana, mpe respect yenye inamfaa.
Si bado ni mama yangu tu bado.
Msichana wangu hata hana heshima.
Bado ni mama yangu bado. Eh?
Ingekuwa ni mama yako, mimi hata siwezi kuwa na stress.
Huyu msichana wangu hata hana heshima mimi. Naweza toa machozi juu yako wewe. Wewe huna heshima hata kidogo.
Machozi ya kujifanya, machozi ya kujifanya, machozi ya kujifanya, machozi ya kujifanya, machozi ya kujifanya.
Huna heshima hata kidogo kusema ukweli. Unaniwekelea kwa watu wa kamera.
Usimuongeleshe vibaya, usimuongeleshe vibaya.
Hiyo si ya hii si ya nini, si machozi ya kunini. Unajua uchungu ya mzazi vile inakuanga chungu. Mimi nataka kukuuliza, mimi nikiwa mzazi naweza kukunyang'anya mwanako? Naweza kukunya Nataka uniheshimu.
Mimi usimsikize huyo anajifanya.
Nataka uniheshimu. Nataka uniheshimu wewe. Kwa nini unaniwekelea?
Ni sawa.
Kwa nini unaniwekelea?
Wacha tujue kati ya huyu mtoto wako nani anafaa kuheshimu mwingine.
Aniheshimu na mimi nimheshimu.
Wacha tujue saa hii.
Mimi nafaa nimheshimu na yeye aniheshimu.
Sikatai mam, lakini for now wacha tuone nani anafaa kuheshimu mwingine. Nikuulize before tuendelee, do you love this man?
I do.
Kwa sababu mimi nataka kusanitize kama kuna mapenzi, kama hakuna ni sawa.
Nampenda sana, ndio maana hadi sasa tuko na tu na yeye. Hadi niko na ball yake ya one month.
Sahi.
Anataka nifanye eh.
Na mtoto ako na sahi uliniambia ako na
Mtoto ako na one year.
1 year.
Eh.
Okay, no problem. Hiyo ni baraka. So guys, wacha tu sanitize simu. Simu mmekataa. Mmesema tuanze competition.
Angalia simu.
Anza.
Mimi ni nani? Guys, don't blame me. Nimejaribu langu lote kuwasikiza na wamekataa.